Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii niweze kuchangia bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeisoma vizuri bajeti hii ya serikali. Jambo moja ambalo naweza kuambia Watanzania pamoja na waheshimiwa wabunge kwamba Tanzania tuna bahati kubwa sana. Tumepata rais msikivu, amesikia vilio vya wabunge, amekaa na mawaziri wake, vitu vyao vingi wametuwekea kwenye bajeti yetu, tunawapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia mawaziri. Nimpongeze Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, kaka yangu waziri wa fedha, pamoja na naibu wake kaka yangu Masauni. Kwa kweli wamekuwa ni wasikivu, ni wanyenyekevu, wamechukua mambo yetu humu bungeni, wameenda kukaa na amiri jeshi mkuu, rais mwanamke mwenye kuandika historia ya kwanza Tanzania kwamba ni rais mwanamke, na kuleta bajeti nzuri ambayo mimi mwenyewe nikiwa leo ni bajeti yangu ya 11 toka nikiwa mbunge, nimeiona ni bajeti ya kipekee. Nawapongeza sana sana sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti hii imepanua wigo wa kodi. Imepanua wigo wa kodi, lakini imetuletea kodi za kisayansi, kodi ambazo hazimuumizi moja kwa moja mwananchi, kodi ambazo mwananchi anazilipa bila kuzisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, yote hii ni dhamira ya rais wetu mwanamke ya kuleta mageuzi ya maendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna nchi isiyolipa kodi. Dunia nzima tunalipa kodi, inategemea ni kodi za aina gani ambazo wananchi wako watazimudu. Nitoe mfano kama kodi iliyoandikwa kwenye bajeti yetu ya property tax. Nimesikia kuna watu wanaiongelea kodi hii wakisema kwamba kodi hii italeta mkanganyiko baina ya mwenye nyumba na mpangaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ina wataalamu, nyumba zetu zina hati za nyumba. Kwa mfano nyumba imeandikwa Munde ndiyo mwenye nyumba. Kwa hiyo wataalamu hao wataenda kufanya katika zile luku, kama kuna luku 3 au 4, wataangalia nyumba hii hati ya nyumba ni ya nani. Kama ni ya Munde, house rent au ile property tax rent itafidiwa kwenye luku ya mwenye nyumba. Kwa hiyo ni watoa wasiwasi wa Tanzania pamoja na waheshimiwa wabunge waliokuwa wanadhania kwamba huu ni mkanganyiko. Lakini vile vile kama ikitokezea kwa bahati mbaya mpangaji amekatwa property tax rent, risiti itaandikwa kuna property tax rent ya shilingi 3,000 au 2,000. Siku wana renew mkataba wao wataiweka mezani kwamba nilichangia luku shilingi 20,000, wakati na renew mkataba nitakatwa hiyo 20,000 kwenye mkataba wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni waombe wa Tanzania na waheshimiwa wabunge tuzipokee kodi za kisayansi za Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu, hazitamuumiza mwananchi. Unakatwa 1,000 moja, hautaisikia kama kuna kodi, lakini serikali itakusanya mapato mengi na hatimaye kutekeleza yale mambo yote tuliyokuwa tunayataka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji trilioni 36 ili kutekeleza mambo yetu. Ni lazima tulipe kodi wa Tanzania. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo hailipi kodi, lakini kodi hizi ni nzuri na za kisayansi. Na tuache propaganda ya kuzalisha maneno kwamba ukiamka asubuhi simu yako inakatwa shilingi 200, simu yako inakatwa shilingi 50. Sio kweli. Ukiweka vocha, ukiweka muda wa maongezi, wapo watakaokatwa shilingi 10 ambayo kwa mwezi ni 300,000 kwa kuweka muda wa maongezi. Wako 300, wako watakaokatwa shilingi 20 ambayo kwa mwezi ni 600 kwa kuweka muda wa maongezi. Wale watumiaji wakubwa wa juu wanaotumia 100,000 mpaka 200,000, labda wakuu wa mataasisi, ndio watakatwa 200 kwa siku watakayoweka muda wa maongezi. Akiweka muda wa maongezi kila wiki mara moja atakatwa kwa mwezi 800 tu. Kwa hiyo jamani, kodi hii haina tatizo. Twendeni tukalipe kodi, tukahamasishe Watanzania, Mheshimiwa Rais apate pesa aweze kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Twendeni tukamuunge mkono Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais amejipambanua kwamba yeye ni rais mpenda haki, na mimi nawathibitishia Watanzania na wabunge, Mheshimiwa Rais ni mpenda haki. Mimi najua Mheshimiwa Rais ni mpenda haki, lakini amekuwa na slogani zake. Anapenda kusema kwamba kazi iendelee na zege hailali. Twendeni tukakusanye kodi, Mheshimiwa Rais afanye kazi iendelee na zege hailali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tumepata amiri jeshi msikivu, mchapakazi, mwanamama wa kwanza Tanzania. Naamini ndani ya miaka yake 10 ya uongozi wake wa urais mpaka 2030 atakuwa akafanya kazi kubwa na ataacha legacy kubwa ya maendeleo kwa jinsi hapa alivyotuonyesha ukusanyaji wake huu wa kodi. Najua pesa zitapatikana na malengo yake yatakwenda kukamilika. Mheshimiwa Rais, kwa nini nasema bajeti hii ni ya wananchi na bajeti hii imegusa watu? Mheshimiwa Rais ameenda kugusa watu wa chini kabisa kama bodaboda. Walikuwa wanalalamika muda wote bodaboda, wanalalamika wapunguziwe faini muda wote, lakini Mheshimiwa Rais Samia ameenda kuwapunguzia kodi bodaboda wetu, faini bodaboda wetu kutoka 30 mpaka 10,000. Kwa kweli vijana hao walikuwa wanaumia sana. Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha muda mrefu cha madiwani wetu kulipwa na central government posho zao. Leo Mheshimiwa Rais tunaenda kuwalipa madiwani wetu kutokea central government kulipwa na serikali za mitaa. Mimi madiwani wangu wamekaa miezi 6 hawajalipa posho zao. Naamini sasa watakuwa wanapata kwa wakati muafaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, toka tupate uhuru hakuna awamu iliyowahi kulipa posho ya madaraka ya mtendaji wa kata na katibu tarafa. Ni awamu hii ya Rais mwanamke Mama Samia Suluhu. Nani kama mama? Hawa watu ndio wanaosimamia maendeleo yetu, wanasimamia utekelezaji wa ilani kule chini. Mheshimiwa Rais amewaona na naamini kazi itakuwa nzuri. Lakini Mheshimiwa Rais ameenda kumaliza kero ya umaliziaji wa maboma ambayo ilikuwa inakera kwenye majimbo yetu. Wananchi tuliwahamasisha wakajenga maboma, lakini yalikuwa yamebakia wazi na wakaona kama nguvu zao zimekwenda bure. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu amekwenda kumaliza kero ya maboma. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amekwenda kuandika historia kwa kujenga shule za watoto wa kike kila mkoa za mabweni, tena za sayansi, ili kupata wanasayansi wazuri wanawake. Lakini Mheshimiwa Rais ametuwekea pesa za TARURA, ameongeza mfuko wa TARURA kwa shilingi 100 kwenye lita ya mafuta ili tukatokane na kero kubwa ya barabara kwenye vijiji vyetu. Nilisikia kuna mbunge mmoja analalamika kwamba tukipandisha shilingi 100 vitu vitapanda bei. Hivi kero ya barabara inayoua magari yetu, inayoshindwa kusafirisha, na shilingi 100 kipi bora? Tuache kuwa walalamishi. Niipongeze sana Wizara ya Fedha, nimpongeze sana waziri aliyepo madarakani na naibu waziri wake kwa kazi nzuri. Lakini Mama Samia Suluhu amefanya mambo mengi sana. Sasa nirudi kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nimuombe sana, atakapokuwa wanakusanya hizi fedha, hizi fedha ni kwa ajili ya maendeleo. Tunaomba as ring fence ziwe kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, zisiwe kwa ajili ya kulipana posho, kazi maalumu milioni 400 kwenye pesa hizi za kodi ya Watanzania. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri na wizara yake ya Fedha, pesa hizi wazipeleke zikafanye kazi ya kuwakomboa Watanzania kama Mheshimiwa Rais Samia alivyodhamiria, na sio kwa ajili ya kulipana posho kazi maalum. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana na naibu waziri msimamie hilo kwa watendaji wenu pamoja na katibu mkuu kama yuko humu, hizo sio pesa za posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze tena na tena Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kweli. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Bado Mheshimiwa Munde, bado dakika zako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa swala zima la TARURA. TARURA kulikuwa ni kero kubwa. Walikuwa wanalalamika wabunge humu wakisema TARURA, lakini TARURA ilikuwa haina fedha za kuweza kufanya kazi kukidhi mahitaji yaliyopo kwenye majimbo yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maono makubwa ya Mheshimiwa Rais pamoja na wizara yake ya fedha, nikiamaanisha waziri, naibu waziri na katibu mkuu wa wizara hii, wameliona hili, wamechukua kuonge pesa kwa ajili ya kuongezea mfuko huu, na wameanza kwa kupeleka milioni 500 kila jimbo ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Na mimi niwahakikishie Watanzania, tumepata rais mzoefu, rais mchapakazi, tunakwenda kufanya kazi kwa bidii, tunakwenda kuandika historia mpaka ikifika 2030 ambapo Mama Samia anakabidhi kijiti, ninaamini atakuwa ameacha legacy kubwa sana ndani ya nchi ya Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Munde. Tunaendelea na Mheshimiwa Anna.